Wewe ni Jehova, wewe ni Jehova Bwana, takatifu ni wewe Bwana, wastahili sifa zote, wastahili heshima zote, wastahili utukufu wote. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe,
Wewe ni Mungu Haubadiliki.
mwambie habadiliki. Wewe, wewe Bwana,
Wewe ni Mungu
oh,
haubadiliki.
tangu zamani
Tangu zamani Haubadiliki.
haubadiliki. Tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
oh, oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
oh, haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
oh, tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
yeah, tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
yeah, yeah. Oh, wewe ni Mungu,
Wewe
ni Mungu, oh, haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
oh, tangu zamani,
Tangu zamani
yeah, yeah.
haubadiliki.
Tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
wewe, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
haubadiliki.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu,
haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani
oh,
haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
yeah, yeah. Tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ndiyo yule jana, leo na milele. Wewe ni mkuu sana. Wewe ni wa ajabu Bwana, wastahili sifa zote, wastahili heshima zote Bwana. Bwana, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea heshima zote Bwana. Asante kwa utukufu wako, asante kwa uweza wako. Takatifu ni wewe Bwana kwa ibada hii. Tawala Bwana, tawala kwa Roho wako Mtakatifu, tawala kwa Roho wako Mtakatifu Bwana. Thank you, Father. Thank you, Father.
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Yesu, tunakubariki mfalme wa falme. Is it you are worthy of my praise? Oh, you are worthy of my praise. Is it you are worthy of my praise? Oh, you are worthy of my praise. Is it you are worthy of my praise? Oh, you are worthy of my praise. Sing it.
You are worthy of my praise.
Yeah.
You are worthy of my praise.
Oh, sing it.
You are worthy of my praise. You are worthy of my praise.
Sing Jesus.
Jesus, you are worthy of my praise.
You are worthy, oh Lord. You are worthy, Lord.
You are worthy of my praise.
Oh, sing Jesus.
Jesus, you are worthy of my praise.
You are worthy, you are worthy, you are worthy.
You are worthy of my praise.
Oh, sing Savior.
You are worthy of my praise.
Savior, Savior, Savior.
You are worthy of my praise.
Oh, sing Savior.
You are worthy of
Savior. You are worthy, you are worthy, Lord.
You are worthy of my praise.
Baba, tunakushukuru kwa masaa haya, kwa wakati huu ambao umetupatia tunapoenda kusikia neno lako. Nena nasi Bwana, zungumza nasi Yesu, tusaidie Bwana, tutie nguvu tena. Tunakuabudu na tunakuinua, kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patie Yesu makofi, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Mungu akubariki sana, kubariki sana. Unaweza kukaa chini. Karibuni nyote katika ibada ya siku ya leo. God bless you, praise and worship team. Asanteni sana Jumapili hii ambayo Bwana ameifanya, na tuna kila sababu ya kumwabudu Bwana na kumwinua Mungu kwa ajili ya mambo makubwa ambayo amefanya katika maisha yetu. Na siku ya leo tunaendelea na somo ambalo tulianza siku ya Jumapili, tukafundishana kuhusu the mysteries of prayer and fasting. Ilikuwa ni part 1, leo ni part 2, the mysteries of prayer and fasting. Siri ambayo iliyoko katika kufunga na kuomba, na zaidi sana ninatilia mkazo swala la kufunga, lakini ninapoongea kuhusu kufunga, tafadhali usisahau kuhusu kuomba. Maana kufunga ambako ninaeleza ama kufundisha ni kufunga na kuomba, kwa sababu ukiwa utafunga pasipo kuomba inakuwa haina faida, inakuwa haikusaidii. Kinachokusaidia ni kule kufunga na kuomba.
Tukaulizana, tukafundishana kufunga ni kitu gani. Tukaona kufunga ni kujinyima chakula ama kukataa chakula ama kitu fulani kwa muda fulani kwa ajili ya kutafuta Mungu. Kwa hivyo tunaacha chakula, tunakataa chakula kwa ajili ya kumtafuta Mungu ama kwa ajili ya sababu ambazo ni za kiroho. Kwa hivyo ukifunga usiombe, usitafute Mungu, basi kufunga kwako kunakuwa hakuna uhusiano na ulimwengu wa roho. Kinachofanya kufunga kwetu kuwe na ule mguso katika ulimwengu wa roho ni kwa sababu tunaomba, ili kwamba ule muda ambao ungeutumia pengine kula chakula, ule muda ambao ungetumia katika kunywa ama kula, ule muda unaugeuza, unautumia ule muda kwa ajili ya Mungu. Unamwambia Mungu, nimekataa chakula na wewe ni zaidi ya chakula katika maisha yangu, ya kwamba nimeacha kulisha mwili wangu, ninatamani Mungu ukalishe roho yangu. Kwa hivyo leo tutaenda hatua nyingine na tutaona nguvu iliyoko ama mambo yanayofanyika tunapokuwa tumefunga. Lakini kumbuka somo letu hili, Foundation Scripture, ilikuwa inatoka katika kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21. Inasema hivi ya kwamba wanafunzi waliletewa mtoto ambaye alikuwa anaangushwa na pepo, alikuwa anakaa kama na kifafa. Wakajaribu kumwombea wanafunzi, lakini yule mtoto hakupona. Ndiposa wakamchukua mtoto wakamletea Yesu, wakamwambia, tuliletea wanafunzi wako wakamwombea, lakini hakuwa na nafuu yoyote. Basi Yesu akakemea yule pepo akaenda. Baadaye wanafunzi wakaja wakamfata Yesu, wakamuuliza, inakuwaje sisi tuliomba tukakemea pepo hakuondoka, lakini wewe Yesu umeomba ukakemea pepo akaenda? Ndiyo pale Mathayo 17:21 akasema Yesu ya kwamba lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kumaanisha kuna maombi ambayo unaweza kuomba vitu vifanyike, lakini kuna mara nyingine inabidi kando na maombi unayofanya uongezee nguvu ya kufunga. Kuna viwango katika ulimwengu wa roho ambavyo hatuwezi kuvitikisa ama kuzifikia kama hatujafunga. Kwa hivyo kuomba ni vyema, omba, lakini uelewe umuhimu wa kufunga katika kuomba kwako. Na katika majira ambayo tuko sasa, katika ulimwengu ambao tunaishi, tunaelekea majira ambayo yana changamoto nyingi. Tunaelekea majira ambayo yana ugumu mwingi. Na kitu ambacho kitakusaidia wewe Mkristo ambaye umeokoka, wewe ambaye unamjua Kristo, ni kuomba na kufunga. Kwa hivyo katika majira haya nitakwambia hivi, hata baada ya tumemaliza siku 21 kufunga na kuomba, tafuta muda wako wewe kama Mkristo kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mungu katika kufunga kwako. Ni vyema kutenga muda wewe binafsi kwa maisha yako, na tutaona ni kitu gani ambacho kinatokea tunapofunga na tunapotafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga ni discipline ama ni nidhamu ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. It's one of the discipline of Christianity. Na nitakutajia tena, na nafikiri nilikwambia, hata katika ulimwengu wa wale wasiomjua Mungu, kwa wale ambao ni waabudu mashetani, kwa wale ambao ni wachawi, Wanaotumia nguvu za giza, nitakwambia hivi ya kwamba the more they become powerful, vile unavyoona wana nguvu nyingi katika utendaji wao wa ufalme wa giza, hawa watu wanakuaga na muda wa kufunga. Kuna vitu wanaachaga kula, kuna vitu wanaachaga kuvifanyia kazi ama kuvitumia. Kwa hivyo, kwa element nyingine, katika ulimwengu wa roho, fasting ni kitu muhimu. Katika ulimwengu wa roho, kufunga ni kitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Pia niseme hivi that fasting is not a gift. Kufunga si karama. Usione mtu anafunga ukasema ako na gift. It's not a gift. Hakuna jinsi ninaweza kukuombea pokea kufunga alafu kaanza kufunga. It's not a gift. Geukia mwenzako mwambie kufunga si karama. Mwambie kwa nguvu, kufunga si karama. Mwambie pia kufunga si talanta. Kwa hivyo usione mtu ana breakthrough na kufunga na kuomba ukasema kwamba ni karama Mungu amempa. It's not a gift. Kwa nini nasema hivi? Fasting is not a gift. It means that fasting is always a sacrifice. Kwa nini nasema si karama? Kufunga kila wakati ni kulipa gharama. Na mtakubaliana na mimi kwa nyinyi ambao tumekuwa tukifunga kwa hizi siku. As much tunafunga, lakini kusema kweli si raha vile. Wakati unasikia njaa, wakati unasikia kaupepo kwa tumbo, wakati unasikia kutetemeka, wakati unasikia kajasho kana kutoka, wakati unasikia harufu ya chakula, it's not easy. Tuambiane ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafunga? It is because we are paying the price. Kwa hivyo kufunga ni gharama. Yaani si kitu ambacho ni rahisi tu, ni rahisi. Sijui kama mmenielewa. Mgeukie mwenzako mwambie kufunga ni kulipa gharama. Hasa ukiwa unajipenda sana, ikiwa unapenda tumbo lako sana, utakuwa na shida ya kufunga. Maana kuna watu hawaamini wanaweza kukaa bila kula. Yaani kila wakati anafikiria chakula. Kila wakati anafikiria nini? Chakula. Chakula ni kizuri, lakini hatutaisha. Biblia inasema hatutaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwa kinywa cha Mungu. Ya kwamba kando na kula tunahitaji kulishwa kiroho. Na tunapokula kiroho, hata huu mwili tunao unahifadhiwa. Kwa hivyo kufunga ni kulipa gharama. Na usione saa ingine umefunga. Unajua saa ingine tunafikiria ukifunga huhitaji kusikia njaa. Wakati nilipookoka, nilipoanza kufunga, nilikuwa nikifunga alafu nikisikia njaa, ninaona kwamba siko katika roho. Kwanza ninaona ni kama nimefungua. Nilitarajia nikifunga sisikii njaa. Sasa kuna mara tunafunga hatusikii njaa. Lakini kusema ukweli, kuna siku unaweza amka asubuhi, hata si asubuhi, saa 10 ukienda kujisaidia ukasikia hiyo tumbo ifanya wa, akasema we, na hata asubuhi haijafika. Sijui leo kutakuwaje huku kufunga na vile nasikia njaa. Sasa nataka nikwambie hivyo, haimaanishi ya kwamba hauko rohoni. Haimaanishi ya kwamba hauko kwa kusudi la Mungu. Njaa ni njaa, na lazima tumbo ikufanye usikie njaa. Kwa hivyo tunapofunga ni gharama tunalipa. Na pia nikwambie hivi, If you cannot overcome and control your appetite, ikiwa huwezi kushinda na kutawala appetite, hamu ya kula, itakuwa ni ngumu kucontrol mapepo. Wacha nirudilie. Ikiwa huwezi kucontrol chakula, kula na hamu ya kula, itakuwa vigumu kusema utacontrol mapepo na kutawala. Kumaanisha unapotawala appetite yako, unapotawala kula kwako, ni rahisi kutawala katika ulimwengu wa roho. Ni rahisi kutawala mapepo na nguvu za giza, kwa sababu umeovercome mwili wako na jinsi ambavyo unavyosikia. Sasa kama jinsi unavyohitaji chakula ili mwili kuendelea vizuri, ndivyo hivyo pia unahitaji kufunga for your spiritual growth. Hasa kuna mambo mengi ambayo yanatusaidia kukua kiroho, lakini nataka nikuambie siri mojawapo ya kukua kiroho ni kufunga na kuomba. Sijui kama mnanielewa. Kuna kiwango cha kukua katika ulimwengu wa roho na kuenda katika viwango vya juu vya kumjua Mungu ambavyo vinapatikana katika kuomba na kufunga. Kuna viwango vya kukua kiroho. Probably umekuwa ukiomba lakini hujakuwa ukifunga, na pengine imechangia for that slow growth. Leo nakupatia changamoto. Practice kufunga na kuomba, utakuta unaanza kupiga hatua ya kukua kiroho, ya kumjua Mungu na kusonga karibu na Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. And without prayer and fasting you become weak. Utakuwa dhaifu. Na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vimechangia Wakristo kukaa wadhaifu. Huwezi kuendelea kukaa na nguvu wakati huombi na kufunga. Nakubaliana na wewe umeokoka, hata dhambi hujafanya, lakini ukiendelea pasipo kufunga na kuomba unaanzaga kuwa dhaifu. Kumaanisha kufunga na kuomba kunaachiliaga nguvu ndani ya roho zetu. Kuna nguvu ambayo tunapokea tukiingia katika maombi ya kufunga na kuomba, so we become stronger. Bwana Yesu asifiwe. There is dimension, kuna viwango vya kimungu ambavyo haviwezi kutujilia pasipo kufunga na kuomba. Kuna viwango, na kueleza, kuna viwango, there are dimensions of the heavens. Kuna viwango vya kiroho na utendaji kazi wa nguvu za Mungu na Roho wa Mungu ambavyo hatuwezi kuvi-experience without prayer and fasting. Kwa maneno mengine pia, kufunga kunatuamsha, it awakens our spirits and silence our flesh. Tunapofunga ni kwamba tunaamsha roho zetu, tunaziamsha roho zetu, roho zetu zinavuviwa, tunaamsha roho zetu, alafu tunanyamazisha sauti ya huu mwili. Maana huu mwili una sauti, na mara nyingine mwili wetu unakaa unaongea zaidi kuliko roho zetu. Hasa kufunga na kuomba kutatusaidia sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi ndani ya roho zetu, roho zetu zitakuwa na sauti zaidi kuliko mwili. Maana roho inaamshwa, mwili unanyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome vifungu vingine vinavyoongea kuhusu kufunga.
Tutasoma Mathayo 6 mstari wa 16. Mathayo 6 mstari wa 16. Matthew 6:16, Biblia inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kujikunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 17, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea kuhusu our conduct during fasting, jinsi tunapaswa kuenenda wakati tumefunga. Kiingereza inasema when you fast, kumaanisha kufunga si swala la if. The Bible doesn't say if you fast, it says when you fast. Kiingereza when inamaanisha kwamba ni lazima, hauna budi, kufunga ni lazima. Hebu geukia mwenzako mwambie kufunga ni lazima. Mwambie tena. Amen. Kwa hivyo anasema when you fast, ya kwamba tunapofunga tusiwe kama wanafiki, ya kwamba wanakunjamana uso kuonyesha kwamba wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku umefunga, kila mtu lazima ajue umefunga, maana we mwenyewe umekunjamana uso, we mwenyewe umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema paka kichwa chako mafuta na wa uso, kumaanisha ukifunga unatakikana ukae vyema, ukae vizuri, si kukaa na kwamba basi kila mtu ajue kwamba umefunga. Kama umefunga unavaa vizuri, kama umefunga unahakikisha umeoga. Kuna watu wanafunga hawaogi, kuna wengine wakiwa wamefunga hata mswaki hawapigi. Sasa si Biblia inasema osha uso? Sasa ni vile verses zingekuwa nyingi hapo, pia amesema piga mswaki. Geukie mwenzako mwambie ukifunga piga mswaki. Maana saa nyingine unakutana na mtu basi utajua yaani huo mdomo, hiyo upepo ukikupiga hwa. So unatakikana ujipresent vizuri. Haimaanishi kwamba kwa vile umefunga unajiachilia. Kaa vizuri, kaa smart. Unaambiwa ujipake, si unakaa umeparara. Unakaa ujipake mafuta, ukae vizuri, ung'are vizuri. Tusiwe kama wanafiki ambao tunataka tujulikane kwamba tumefunga. Anasema Mungu wako sirini atakujibu kwa wazi, because God is in secret. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifunga, yani kila mtu lazima ajue. Kwa hivyo hata hapo wengine wale ambao hawajafunga unawaletea stress kwa sababu ya chakula, basi ni kana kwamba ni mashetani kwa sababu umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwamba tufunge tukiwa na ufunuo. Tusifunge tu kama ambaye hatujielewi. Tunafunga maana tunajielewa. Sasa twende katika ni nini kinachofanyika tunapofunga. Ni vyema ukielewa ni vitu gani vinavyofanyika unapofunga, basi utakuwa na sababu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, it creates portals from heavens to the earth. Yaani inatengeneza lango between mbingu na dunia katika ulimwengu wa roho. Sasa si kwa macho haya. Wakati umeomba na kufunga, kuna malango hufunguliwa katika ulimwengu wa roho, ambalo lango hilo linakuwa kama channel, inakuwa kama bridge ya kwamba mbingu inakuwa imeunganishwa na dunia. Na hii channel ama haya malango ni muhimu, kwa maana hizo ndizo channel na malango ambayo Mungu hutumia kushukia watu wake, kuwanenea na kuwatia nguvu. Kwa hivyo right now vile tumefunga na kuomba, kuna many channels in the realm of the spirit. Kuna milango mingi na mifereji mingi ambayo imefunguliwa kwa ajili ya Mungu kutugusa, kwa ajili ya Mungu kutuhudumia, kwa ajili ya Mungu kutubariki. Kwa hivyo kunakuwa na more channels of light. Na katika ulimwengu wa roho, kwa wale ambao wamewahi uona, ni kana kwamba ni miangaza katika ile channel, kunakuwa na nuru katika communication between the earth and the heavens. Kunakuwa na mawasiliano baina ya mbingu na dunia. Kwa hivyo wakati tunapoendelea na maombi haya, nataka nikuambie kuna malango ambayo yamefunguliwa, kuna mawasiliano ambayo yameendelea, ambayo yanapanda kule kwa Baba. Tumekuwa tukiwasiliana na yeye. There is a clear way. Wakati mwingine umekuwa ukiomba, pengine umekuwa maombi hayana mguso, lakini wakati umefunga, kuna malango yanafunguliwa haswa kwa ajili yako, kwa ajili ya kujibu maombi yako, kwa sababu ya kusikia kilio chako. Ukisoma kitabu cha Danieli, wakati alipoanza kufunga na kuomba, Biblia inasema ya kwamba siku ya kwanza alipoanza kuomba, jibu liliachiliwa, malaika akatumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa katika ulimwengu wa roho kuna channels. Sema kuna channels. Sema kuna malango. Sema kuna mawasiliano. Kuna mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Kuna jinsi ambavyo Mungu anatuhudumia wakati huu tukiwa tumefunga. Number 2, tunapofunga nini kinatokea? God multiplies his impact to his people. Mungu huongeza mguso wake katika watu wake. Tunaweza kumhisi Mungu kwa uweza wake zaidi wakati tumefunga. Mungu hujifunua kwa watu wakati ambapo wamefunga. Kuna vitu ambavyo Mungu amevifunua kwako, hata pengine katika huu msimu wa kufunga, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia vitu ambavyo umesikia Mungu akikwambia. So God amplifies himself to you katika kuleta mguso in terms of revelations wakati tumekuwa tumefunga. Number 3, ni nini kinafanyika tunapokuwa tunafunga na kuomba? God prepares us for things that are coming. Mungu huandaa mioyo yetu kwa ajili ya vitu ambavyo viko mbele yetu. Mwezi huu ni Januari. Hatujui ni nini ambacho kimetungojea Februari. Hatujui ni nini kimetungojea mwezi wa 8. Lakini kufunga kwetu kuna kutusaidia, kunaandaa mioyo yetu for the challenges ahead. Ya kwamba ndiyo kuna changamoto tutakutana nazo, lakini Mungu tayari ameandaa mioyo yetu katika maombi haya, ya kwamba chochote tutakachopitia hakitatumaliza, hakitatuharibu, maana tayari tumeandaliwa. We are ready to face that challenge. Tuko tayari kukumbana na hiyo changamoto because our hearts are ready. Kwa hivyo tunachofanya saa hizi ni kwamba mioyo yetu inaandaliwa. Geukia mwenzako mwambie moyo wako unaandaliwa. Kwa hivyo hatuogopi. Ni kweli hatujui ni mambo gani yanayokuja, Lakini maadamu tuliomba na kufunga tukaanza mwaka, tuna uhakika ya kwamba Mungu tayari ameshatuandaa. Mungu tayari ameshatupatia stamina. Inaitwaga stamina. Sema stamina. We are already prepared. Na hatutaogopa. Geukia mwenzako mwambie usiogope. Mwambie umeandaliwa. Number 4, it strengthens our spirits. Tunapoomba na kufunga, haswa kufunga, roho zetu huwa zinatiwa nguvu. Ndiposa nilikuambia tunapokaa pasipo kufunga tunakaa dhaifu, lakini tunapofunga roho zetu zinatiwa nguvu. Kumaanisha katika hii period ya kufunga na kuomba, you will notice this, roho yako imetiwa nguvu. Wangapi ni mashahidi? Unahisi roho yako umetiwa nguvu. It is very true. Katika haya maombi tumeendelea, utahisi roho yako imetiwa nguvu. Hata kama ulikuwa unasikia kukatakata tamaa, kando na changamoto siko, but you feel there is hope ya kwamba hapana, sitakata tamaa, sitachoka, I am strong. Kinachofanyika ni Mungu anatia roho yako nguvu. Kufunga kunatia roho yako nguvu. Amen. You are being energized. Tunapoendelea kila siku, kuna nguvu Mungu anatupatia, kuna nguvu Mungu anakupatia, kuna nguvu ambayo inakupatia wakati ukiwa umefunga. Hiyo ni pointi ya ngapi tumesema? Ya nne. Tano. It affects our spiritual discerning. Spiritual discerning ni kwamba inaleta mguso katika umakini wetu na utambuzi wetu katika ulimwengu wa roho. Mara nyingi tunakaaga absent from the realm of the spirit. Maana sisi ni wanadamu, tumezoea mwili sana. And sometimes we become more conscious of our flesh more than the spirit. Sasa kinachofanyika ni kwamba unapofunga ni kwamba your spiritual sensitivity, unaweza kupata kwa urahisi mambo ya kiroho. Unaweza kushika rahisi mambo ya kiroho. Unaweza kukamata rahisi hata ufunuo. Hung'ang'ani sana. Maana roho yako iko in tune. Roho yako iko wazi, roho yako iko macho, roho yako ina uwezo wa kutambua. Ni kana kwamba antena zako, aerial ya kiroho imeinuliwa. Kwa hivyo unakuwa sensitive to the things of the spirit. Unakuwa uko makini kuelewa na kujua mambo ya kiroho. Number 6. Number 6. It deepens our intimacy with God. Ya kwamba upendo wetu na urafiki wetu na ukaribu wetu na Mungu unazidi kuingia ndani, deep, it deepens. Yaani ndio tunamjua Mungu, lakini wakati huu tunamjua Mungu kwa undani zaidi. Tunamjua Mungu kwa nguvu zake zaidi. Tuna upendo wetu kwa Mungu na urafiki wetu kwa Mungu unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna faida ya wewe kufunga wakati unaomba, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu unakaa ndani zaidi. Namba 7, 7. It creates more room in our souls for God to fill us. Inaongeza ama inaweka nafasi zaidi kwa mioyo yetu ili Mungu kutujaza na kutubadilisha. So it creates more space in us. Tunapofunga na kuomba ni kwamba kunaongezeka nafasi katika nafsi yetu. Because sometimes tumejaza nafsi zetu na vitu mingi, Cravings, our desires. Wakati tumeondoa matamanio yetu na vitu ambavyo vinatuondoa mbali na Mungu, we are creating space for God's presence. Wakati unapofunga ni kwamba unatengeneza nafasi ndani ya moyo wako Mungu kukaa na kujidhihirisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vimechukua nafasi ndani yako vitaanza kukuachia, maana havitakaa. Sikiza, kuna mapepo mengine ambayo hata hahitaji kuambiwa toka, sijui fire. In the discipline of fasting and prayer, kuna vitu vidogo vidogo vinavyokushikilia utakuta vimekuachia. I'm telling you, kuna nguvu katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesema kwamba it creates more room, nafasi zaidi ya Mungu na uwepo wake. Ya nane, point ya nane, it helps you align and partner in God's will. Inakusaidia kukubaliana na kujiunganisha na kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu. Tunajua theme ya mwaka huu, the season of manifestation. Hasa ili hii majira itokee kwetu na iwe kweli, kufunga na kuomba kunatuweka katika hiyo barabara, maana Mungu tayari ameshatuonyesha barabara ndiyo hii, lakini wengi wetu tuko nje ya hiyo barabara. Kwa hivyo tunapofunga ni kwamba tunajileta katika hiyo barabara ya season of manifestation. Tunajiunganisha, tunajinyorosha katika mapenzi ya Mungu, katika makusudi yake na kwa yale aliyosema kwa ajili ya maisha yetu. Tunajiunganisha naye na tunasema yes Lord, let your will be done. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Maana mapenzi ya Mungu tayari yameshafanyika. Mungu ashaongea na sisi ya kwamba mwaka huu anataka tudhihirishwe. Tayari mapenzi ya Mungu yako wazi. Kwa hivyo tunapoomba ni kwamba cha kwanza tunakubaliana na kile Mungu tayari ametangaza. Tunapofunga ni kwamba tunakubaliana na kile ambacho Mungu ametangaza kama mapenzi yake kwa maisha yetu. Tunasema yes, tunakubaliana na hayo mapenzi. Alafu ya pili, we cooperate. Cha pili tunashirikiana na huyu Mungu kwa ajili ya haya mapenzi yake kufanyika kwetu. Si kwamba tumesema yes, lakini Bwana tuko tayari kufanya chochote kile ambacho unataka kwa ajili ya majira haya kufanyika kwetu. Kama ni kuomba Bwana nitaomba. Kama ni kutafuta uso wako Bwana nitatafuta. Umeelewa? Kwa hivyo kufunga na kuomba kuna tu align, inatuleta katika barabara ya yale mapenzi ya Mungu, ya yale makusudi ya Mungu. Chochote Mungu alichokupangia mwaka huu, unapofunga, Mungu akupatie nguvu ya kujikuta kutembea katika barabara ambayo amekuwekea. Yale mapenzi Mungu aliyokuwekea mwaka huu, Mungu akusaidie ukajikute ukitembea katika hiyo barabara. Tunakataa kutembea kwa barabara nyingine. Mungu akupe neema ya kutembea katika hiyo barabara aliyokuwekea mwaka huu, maana kuna jinsi anataka uende, kuna jinsi anavyotaka uenende, maana maisha haya tulionayo si yetu, ni ya Mungu, na Mungu ametuleta duniani kwa kusudi. Kuna mpango, kuna ajenda yuko nayo. Tunapoomba na kufunga, tunamwambia Bwana, tuko tayari kuungana na kukubaliana na ajenda yako, tusaidie kutembea katika hiyo ajenda. Na katika jina la Yesu, ajenda yoyote ambayo ni nje ya ajenda ya Mungu mwaka huu, hiyo ajenda ifail. Nasema hiyo ajenda ambayo ni ya shetani, ambayo si ajenda ya Mungu, natangaza kwa madhabahu hii, hiyo ajenda ya adui ifail, hiyo ajenda ifail, hiyo ajenda ifail, lakini ajenda ya Mungu isimame kwako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na biashara yako. May God's agenda be the winner. Wacha ajenda ya Mungu ndiyo ishinde. Natangaza ajenda ya Mungu ndiyo itakayoshinda. Natangaza ajenda ya Mungu itakashinda kwa ajili ya mwaka huu, uka experience ushindi wa Bwana kwa kile Mungu alichosema, maana hicho ndicho atakachofanya. Najua wanadamu wanaweza kusema mengi, lakini kile Mungu alichosema ndicho hicho kitakachotimia. Nasema kile Mungu alichosema kwa ajili yako mwaka huu ndicho kitakachotimia kwa jina la Yesu. Mpatie Yesu makofi. Ajenda ya Mungu ndio itatimia. Namba 9, fasting puts your flesh under control. Unapofunga mwili wako unadhibitiwa. Nilikwambia last time kuna cravings, kuna matamanio mengine na tamaa zingine zingine ambazo zinatusumbua, zinatuwashawasha kwenye mwili, lakini wakati tumefunga na kuomba zinadhibitiwa. It's like we are putting a speed governor. Kuna tabia zingine ambazo tuko nazo, zingine zinamalizwaga na kuomba na kufunga, maana it controls the flesh. Fasting controls the flesh. It puts the flesh under subjection. Kuna vitu vinakufa wakati unafunga, kuna vitu vinauawa kupitia kufunga. Kuna vitu haviwezi kufa bila kufunga. Tunanyima mwili, tunakata supply na roho inanyanyuka. So it weakens the body, but it strengthens your spirit. Unakaa dhaifu, unasikia umelemewa, unasikia kizunguzungu, unasikia ni kana kwamba huwezi hata kusimama muda mrefu, lakini ndani yako kuna nguvu imeachiliwa. Nje unasikia dhaifu mpendwa, lakini ndani kuna nguvu imeachiliwa. Kuna nguvu ambayo itakusaidia kusimama mwaka mzima. Kuna nguvu ambayo itakufanya kushinda na mapepo na wachawi. There is something happening inside your spirit. Oh, nje kuna kaa ni dhaifu, lakini ndani kuna kitu kinafanyika. There is something God is doing inside your spirit. Kuna kitu kinafanyika ndani ya roho yako. Nasema kuna kitu kinafanyika ndani ya roho yako. Tunaweza kukuangalia nje tukujaja hakuna kitu kinafanyika, lakini wewe ambaye umekuwa mwaminifu kwa hizo siku, I can tell you there is something happening in your spirit. There is something happening. Kuna kitu kinatendeka ndani yako ambacho hakionekani. There is something that is happening for you katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umefunga na kwa sababu unaomba. Namba 10, chains are broken and then lives are being transformed. Kuna nyororo, in other words, kuna ukombozi ambao huja kwa sababu ya kuomba na kufunga. Kuna vifungo. Ni vile muda hatuna, tungekuonyesha kwa maandiko. Maana mojawapo ya kuomba ni kuvunja na kufungua vifungo. Kuna freedom inapatikana kwa wewe kufunga na kuomba. Kuna deliverance ambayo inakuja kwa sababu ya kufunga na kuomba. Kuna nyororo haziwezi kuendelea. Hey, haziwezi endelea. Ukiendelea na pattern ya kufunga na kuomba na kuomba, there are chains that will be broken. Nasema kuna chains, kuna minyororo na kamba ambazo zimekushikilia. Kuna mahali zitafika, zitaachia, haziwezi endelea na hii nguvu unayo generate ndani yako kupitia kufunga, because there's power inside you that is being generated. Kwa hivyo minyororo itakatika. Natangaza hivi, minyororo yoyote Ambayo shetani alikuwa amekuwekea in the beginning of this year, natangaza unapomalizia maombi haya na kuendelea na kufunga, hizo nyororo zikatike kwa jina la Yesu. Nasema hizo nyororo zikatike kwa jina la Yesu. Nasema hizo nyororo zikatike kwa jina la Yesu. Kamba zozote ulizofungiwa chini, umewekwa chini usisonge mbele, umewekewa limitation in your life, may that limitation break by the power of prayer and fasting. Nasema hiyo minyororo ivunjike, uachiliwe, uwe huru. May you experience freedom this prayer and fasting season. Naomba hivi upokee uhuru. Patie Yesu makofi. So I want to say freedom is coming. Mungu anakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufungua. Ndio maana kuna watu katika miaka imepita nyuma hivi na last year na ule mwaka mwingine, mtu alianza kufunga akiwa na vidonda vya tumbo, ana wasiwasi, nitatoboa kweli, na vile nina shida ya vidonda vya tumbo na acidity. Namwambia ingia hivyo, unapoendelea ukimalizia vidonda vitapona, na wamemaliza na vidonda vimeisha kabisa, na ni historia. Na hao wengine wanakula pilipili, unashangaa. Watu ambao walikuwa hospitali kila mwezi hawakosi kwenda kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya vidonda. Sikiza, kwa sababu gani? Kufunga na kuomba kunavunja minyororo. Je, unajua magonjwa mengine si ya kawaida? Kila wakati oh, vidonda vya tumbo, kila wakati H. pylori, H. pylori. Wewe hujajiuliza kwa nini ni wewe peke yake una H. pylori? Mbona wengine hawapati H. pylori? Mimi ni daktari, nimekuwa hospitali, kuna watu wanakuja, wanapimwa, wanapatikana na H. pylori. Unampa dawa, anafata masharti yote, anaweka ile kitu inaitwa nini, water guard, si ndio? Saa ingine tunasema ni maji si masafi, anaweka water guard, unamwambia achemshe, anachemsha. Sasa wakati nilikuwa outpatient nilifanya research yangu, unakuta mtu ametumia dawa, akirudi na H. pylori tena, amekuwa akitumia water guard, amekuwa akitumia akichemsha maji. Unashangaa hii ni H. pylori gani ambayo haisikii water guard, haisikii maji ya kuchemsha, haisikii dawa. Nataka nikwambie, si magonjwa yote ni ya kawaida, mengine ni ya ulimwengu wa giza kukugandamiza na kukuonea. Sikiza, nasema hivi, mwaka huu katika prayer and fasting, kama kuna magonjwa yoyote ambayo si ya kawaida, ambayo yako hapo ya kutesa, ya kuumize, leo kwa jina la Yesu, kupitia nguvu ya maombi na kufunga, may that chain be broken in the name of Jesus. May that chain be broken in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanakunywa maji ya mtoni, wanaishi huko Njoro miaka yote, na hata kuja hospitali na H. pylori. Sijui kama mnajua hivyo. Na nyinyi mnatumia maji ya Tavefu na mna H. pylori. Sikiza, sikiza, H. pylori ni bakteria na ni roho. Sikiza, sikiza, wakati huu chochote ambacho umeekelewa, chochote ambacho adui amekuwekelea ambacho si cha kwako, leo back to the sender. Sema back to the sender. Sema chochote adui alichoniwekea ambacho hakitu kutokana na Mungu, chochote kilichopandwa ndani yangu ambacho hakikutoka na Mungu king'olewe. Back to the sender, back to the sender, back to the sender. Kama ni vidonda vya tumbo, ni shetani atakuwa na hivyo vidonda vya tumbo, si wewe. Kama ni magonjwa ya kifua, hayo magonjwa yatakuwa kwake, maana Biblia inasema Mungu akaahidi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitawaondolea magonjwa ya Wamisri. Kumbe kuna magonjwa ambayo yanafuata kabila fulani. Sisi si Wamisri, sisi ni Waisraeli, kabila la hey, ay, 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 ay. Hey, sikiza. Geukia mtu mwambie sisi si wa Misri. Wewe unajua kabila lako.
Sisi ni Waisraeli kwa imani. Baba yetu ni Abrahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi si wa kabila wa Misri. Kwa hivyo magonjwa ya Wamisri hayatakuwa your portion. Every sickness from Pharaoh, every sickness from Egypt, it shall not be your portion. Nasema magonjwa ya Wamisri hayatasikika nyumbani kwako. Nasema hayatasikika nyumbani kwako. Wengine hawasemi amina. Na you know, we are creating our atmosphere. We are creating the way this year will go. Magonjwa yakitaka kuja, yakiangalia wanaona statement umeandika, magonjwa ya Misri si sehemu yako, yanaondoka. Nasema wrong number, tumekosea. Nasema hivi, chochote ambacho adui atakutumia kwa sababu umejipanga, ikifika itaona tu huyu ni wrong number. Katika ulimwengu wa roho, wacha mapepo wajue kwamba wewe si kama wengine, wewe si kama wengine, shida zako ni tofauti na wengine. Haleluya! Nasema hivi, mtu asiyemjua Mungu anaweza akawa hana pesa na mimi nikawa sina pesa, lakini kupungukiwa pesa kwetu ni tofauti, yangu ni tofauti. Oh, sifananishwi na yeye. My case is different. Sema my case is different. Sema ukimaanisha my case is different. Regelea tena, my case is different. Nataka kusema hivi, kesi yako ni tofauti, haitafananishwa na wengine. Haleluya! Nasema yako ni tofauti, haitafananishwa na wengine. Nasema changamoto zako hazitafananishwa na wengine, zako ni tofauti. No. Changamoto zingine zinakuja kwetu, zinakuja kutusongeza karibu na Mungu. Haleluya! Zimetumwa zikiwa na kusudi, zinisongeze mbele ya kiti cha enzi. Wengine wetu tusingemjua Mungu kama si yale ambayo tumepitia. We are who we are because of what we've gone through in life. Tuko tulivyo leo kwa sababu ya yale mambo tumepitia. Tuko na scars, tuko na mascars, tuko na makovu ya yale ambayo tumepitia. Kumaanisha hivi, we are above our scars. Zile tulizopitia hazikutumaliza, changamoto na shida hazitukumaliza. We are still going on. Tunaendelea, maana kuna Mungu ambaye yuko nasi, kuna Mungu ambaye hajatuacha. Nasema mpendwa, haujawachwa. Nasema hujawachwa hata kwa hiyo changamoto, katika hiyo shida, Jehova hajakuacha. Wacha kukaa kama ambaye umeachwa, hujawachwa. Yuko pamoja na wewe. Sema Bwana yuko pamoja na mimi. Si kuna ule wimbo nafikiri wa Tenzi ya Rohoni inasema panapo sijui unanisongeza karibu, inaimbwaje? Nikumbushe. Na, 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 na. Wangu unificha, unificha mikononi mwake. Sasa napenda ile vazi inasema sijui si hasira, pengine una taabu nisonge. Nasikia na kusongeza kwake, najua si hasira. Penzi ya turudile tena, pengine abu keza inamsongeza kwake. Si hasira, penzi yake hunificha, hunificha, hunificha adui yake. Hata kupata adui, hunificha, hunificha mikononi mwa, hunificha, hunificha, hunificha adui atanipata.
Hunificha, nificha mikononi. Natangaza mwaka huu Bwana amekuficha. Natangaza kwa familia yako umefichwa. Natangaza kwa biashara yako umefichwa. Natangaza hivi, shetani hata kupata, anapokutafuta hata kupata, utakuwa kwa network zao, maana Bwana amekulinda, maana Bwana amekuficha. Nasema Bwana amekuficha, wala si kwa hasira, bali Bwana anakusongeza karibu na yeye. Your case is different. Case is different. Patie Yesu makofi. Yes. Tunajua si hasira. Nataka kuambia mtu yale unapitia leo mama, si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu hakujali, si kwamba Mungu hana kusudi na wewe. Never define your circumstances. Oh, usijidefine ukajielezea kwa zile shida ulizonazo, haimaanishi hivyo. Don't judge me because of what I'm going through. Nasema hivi, usinihukumu kwa sababu ya changamoto na maumivu ninayopita. Usinihukumu, Bwana atanisaidia. Wewe kitu unahitaji kufanya niombe. Sasa kuna wimbo mwingine tena nasikia nakumbuka, sijui ni Bahati Bukuku alisema, sijui niombe, ni, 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 niombe. Zingine zisiki, lakini kuna tune nasikia. Mnaujua wimbo? Ehe. Hebu nisikie wimbo unaimbaje? Ah, mjajua. Niombe. Ne, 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 ne. Niombe. Sasa next time tutaimba, usijali. Yaani wewe ukiniona napitia mateso na shida, usinihukumu. Kile unachofanya tu we niombee, nitie moyo, maana ni majira tu, ni majira. Hakuna shida zisizokuwa na mwisho. Sikiza, hata usiku iwe inafika mahali kuna pambauka. Natangaza kwa jina la Yesu, kila giza lililokushikilia halitaendelea hivyo. Mungu ataliondoa, alete nuru. Asubuhi yako inakuja. Biblia inasema kilio chaweza kudumu usiku, but joy comes in the morning. Natangaza kwa jina la Yesu, asubuhi yako inafika. Nasema asubuhi yako inafika. Nasema asubuhi yako inafika. Geukia mtu mwambie good morning. Mwambie, shika mkono wa mtu mwambie good morning. Wewe sikiza, wengine wanatatizika, pasa sasa ni mchana, tunasalimianaje? Hii good morning ni supernatural, si good morning ya kawaida. It's a good morning. Hebu geukia mtu mwambie good morning. Ya kwamba anakuambia hivyo maana anakiangalia, anaona ni asubuhi kwako kumepambauka, haoni giza. Akikusalimia good morning, itika good morning to you. Usishangae jioni ukikutana na mimi nikikwambia good morning, sijachanganyikiwa. I'm declaring a season. Oh, natangaza majira ya asubuhi ya kupambaumka. Good morning church. Good morning church. Good morning church. Asijasikia good morning church. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Patie Yesu makofi. Haleluya. Nabadilisha salamu sasa. Tena na wewe ni good morning. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunatengeneza mazingira, itakuwa asubuhi yako. Mungu ataleta asubuhi kwako. Nasema Mungu atakupa asubuhi, maana usiku umedumu muda mrefu, giza limedumu muda mrefu. Ni wakati asubuhi yako ije, in the season of manifestation. Oh, sikiza, one thing about manifestation, there can never be manifestation if there is no light. Hakuna kudhihirishwa na kufunuliwa kama hamna nuru. Haleluya! Na hakuna asubuhi inayokuja bila nuru. Tunasema ni asubuhi kwa sababu gani? There is light. I decree, I declare, let there be light in your life. Let there be light in your marriage. Let there be light in your business. Let there be light in your children. Let there be light. Let there be light in the name of Jesus. Kuwe na nuru kwako.
Geukia mtu mwambie kutakuwa na nuru kwako. Nasema mwaka huu kutakuwa na nuru kwako. Mwambie hivyo. Mwambie ukimaanisha, mwambie kutakuwa na nuru kwako. Unajua ukisoma pale Isaya 60 inasema kwamba na giza nene litafanya nini? Litafunika dunia. Giza nene. Yaani kuna giza kumbe, hayaya. Darkness has got dimensions. Giza linafika mahali linakuwa na viwango, unaweza kupima, ni nene, hili ni lembamba. Anasema giza nene litafunika dunia, lakini wewe kwako nuru ya Bwana itaangaza. I don't care what the enemy has planned. Yaani shetani amekupangia nini mwaka huu? I'm here to declare, let there be light in your life. Let there be light. Let there be light. Na unajua nuru ikija, sijui kama unajua, ushawahi kuwa kwenye chumba ambacho kina giza, ghafla uwashwe switch ya Kenya Power, what happens? Light. Niulize, lile giza linaendaga wapi? Linaendaga wapi? Ati? Haliendi mahali, liko pale. Ukizima, wacha nikupe funuo. Lile giza bado huwa lipo, lakini sikiza, nguvu ya nuru ni zaidi ya giza. Ndio maana anasema in him there was light and the light could not, the darkness could not comprehend him. Yohana mlango wa kwanza inasema nuru na hilo giza halikuweza kushindana na nuru. Ukileta giza na nuru, kitakachoshinda ni nuru. Kwa hivyo hata kama hiyo giza litakataa kutoka, lakini nuru itaangaza. Nuru ndio itakayoamua, nuru ndio itakayoonekana. Natangaza kwa jina la Yesu, kitakachoonekana kwako mwaka huu ni nuru. Nasema kitakachoonekana maishani mwako ni nuru. Nasema kitakachoonekana kwako ni nuru. Nasema nuru ndio itaonekana, giza halitaonekana. Ni nuru ya Bwana itaonekana, ni utukufu wa Bwana utaonekana. Kwa jina la Yesu pokea hiyo. Amen. Tumefika point ngapi? 9. Acha twende haraka. Okay. 9 tuli, okay, number 10. Tulisha hata ni 11. Huh. It causes protection over your life. Wakati tumefunga na kuomba, kuna ulinzi ambao Mungu ameachilia. Hivi katika ulimwengu wa roho kuna ukuta ambao Mungu amekuzingira nayo. Shetani akikuangalia anashindwa ataingiaje ingiaje, maana kuna wingu la utukufu limekuzingira. Mwaka huu unapofunga na kuomba, kumbuka you are protected. Nasema kumbuka umelindwa. Nasema umelindwa. Nasema umelindwa. Mungu anatuma security kwa huyu mtoto wangu, alindwe huyu. Huyu muangalieni. Huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. He sent his angels to guard you. Anatuma malaika kukulinda, maana umeliita jina lake. Patie Yesu makofi. Number 12, it draws you closer to God, ambayo tulishaona wa kwamba wakati unafunga na kuomba unasonga na kusongezwa karibu na Mungu. Yaani huu ndio wakati ambapo unasikia yani uwepo wa Bwana, unasikia tu kuombaomba. Yaani hata hutaki maneno mengi na story mingi mingi, hata hutaki. You just want to be in the presence of God because inakufanya unakuwa karibu na Mungu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa na interest navyo, ghafla unaanza kukosa interest. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu ambavyo ulikuwa na interest navyo, unaanza ku lose interest. Pengine ungependa kukaa na kupiga piga story, kupoteza muda. Ghafla unajikuta hutaki story na watu. Afadhali umsikize Mungu, usikize worship, praise, ama usome neno. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Maana umesongezwa karibu na Mungu. Number 13, It changes your spiritual atmosphere. Sikiza, atmospheres are very important. Mazingira ambayo mtu yupo ni muhimu sana. So tunapofunga na kuomba, mazingira yetu yanabadilishwa. Maana wengine tunateswa na mazingira ambayo yametuzingira. Mazingira yanatugandamiza. Unakaa lakini hauna uhuru. But when we pray and fast, God changes the atmosphere around you. Mungu anabadilisha area na wingu katika hilo eneo kwa ajili yako. Number 14. God's power moves, responds and transform. And the power of God is manifested. Wakati tunaomba na kufunga, nguvu za Mungu zinaweza kudhihirishwa na kuonekana na kudhihirishwa na kuwekwa experience kwamba kuna nguvu za Mungu. Hivi nikikwambia hivi, angalia watumishi wote ambao Mungu anawatumia kwa nguvu kubwa duniani. Hii dunia tuko sasa. Mtumishi yoyote Mungu unayemjua ambaye Mungu amemtumia kwa nguvu kubwa, kwa udhihirisho wa nguvu kubwa, sikudanganya, nenda ukaangalie siri yao, utakuta ni watu wa maombi na kufunga kabisa. Kuna nguvu ambayo huwezi tembea nayo bila kufunga na kuomba. True. Kuna viwango vya Mungu. You know, God cannot entrust you with certain dimension of his power. He cannot trust you if you cannot overcome your abdomen, your appetite. Kama hujaweza kucontrol tumbo lako, kuna nguvu Mungu hawezi kukuaminia. Lakini kuna nguvu ambazo Mungu akiamini na akiachilia kwa sababu ya kufunga na kuomba. There is power. Ndio maana tunasema there is power in prayer and fasting. Kuna nguvu ya kufunga na kuomba. Kwa hivyo kinachotokea ni hichi, tunaendelea na maombi, lakini kuna nguvu imeachiliwa. Nasema kuna nguvu imeachiliwa. Nasema kuna nguvu imeachiliwa. Kuna vitu vilikuwa vinakukataa. Hey, baada ya maombi haya utakuta unakubalika. Kuna milango ambayo imekuwa imefungwa, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo anaachilia, kuna milango itaachilia. Nasema kuna milango inaachilia kwa sababu kuna nguvu ambazo Mungu anaachilia kwako. Amen. Number 15. It increases your spiritual authority. Kuna mamlaka ya kiroho inayoongezeka wakati wa kufunga. Ndiposa wale wanafunzi wa Yesu hawakuweza kutoa pepo kwa sababu kulikuwa na eneo la mamlaka walikosa. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuomba na kufunga, aliweza kuwa na authority. Kwa hivyo tunachopokea katika maombi ya kufunga ni authority. Na unajua kuna tofauti ya power and authority. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize kwa wale ambao ni madriver. Hebu nione wale ambao ni madriver hapa. Okay, acha niwe specific. Maana usije ukainua mkono wewe driver wa train. Driver wa gari. Wewe driver wa gari. Okay, sawa, driver wa gari, wa pikipiki. Ukiwa kwa barabara alafu polisi asimame akufanyie hivi, wewe unafanyaje? Eh? Na saa ingine unaweza kuta ni kamtu kadogo, ama ukute hata ni mwanamke, lakini akiwa na ile uniform, we, nakwambia, akikwambia utalala ndani, utalala ndani. Ama akitaka utoe kitu, utatoa. Authority ameruhusiwa na serikali ya Kenya. Hasa ni tofauti.
Upite barabarani ukute mtu tu amevaa kinyasa chake na nguo yake afanye hivi, utasimama? Akifanya hivi utasimama? Kwanza utaona ni abiria, unasema magari langu limejaa. Lakini kwa sababu ya uniform alionayo unamheshimu, unatoa gari kando. Sasa hiyo mamlaka ndiyo Mungu anaachilia katika ulimwengu wa roho tunapofunga na kuomba. Sikiza, kuna vitu tutaviambia stop na vita stop, park kando. Ai, wewe utaendelea na hii safari, wewe adui unayenifuatilizia hunifuati, kaa kando. Maana umepewa mamlaka, umepewa mamlaka, umepewa mamlaka. Kuna vitu utavinyamazisha, kuna vitu vilivyokuwa vinakufukuza, kuanzia leo utaanza kuvifukuza. Hujanisikia? Kuna vitu vilikuwa vinakufukuza, kibao kinageuka, badala wewe ndio utavifukuza, maana uko na authority. Sema niko na mamlaka. Sema niko na mamlaka. Sema niko na mamlaka. Haleluya. Sikiliza, ukiwa na mamlaka, kuna mambo katika ulimwengu wa roho yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna ushuhuda mmoja nikapewa kwa sababu ya kuomba na kwa ajili ya kumtafuta Bwana na kwa ajili ya mfungo huo, maombi yakaendelea. Alafu sasa jirani pale unakuta anafanya vitu vyake vyake, uchawi anajaribu, anajaribu, haviendi, haviendi. Akasikika huko mbele, huko kando akilalamika akisema, oh mnanitesa, oh mnanitesa, hata silali, hata sili vizuri, mnanitesa, tutaona, mnanitesa, mnanisumbua nyumbani mwangu silali. Wewe hujui mamlaka umebeba, uliobeba, waliotamani kukutesa utawatesa. Nasema yule aliyetamani uteseke atashindwa hata kula chakula. Angalia, hata wewe hujaenda kumzuia nyumbani kula, analalamika hali vizuri, halali, mnamtesa, mnamtesa. Oh my God. Nasema wewe utaterrorize watu walioko karibu na wewe. Kama kuna mchawi yuko area yako, kama kuna mganga yuko area yako, kuanzia leo waanze kuteseka, kuanzia leo wasilale. Situkubaliani? Mchawi yoyote na mganga aliye karibu na wewe, tunakubaliana kuanzia leo asila. Kuanzia leo asila. Maana yeye hataki ulale. Yeye ndio hatalala, wewe utalala sana. Na nasema hivi, wewe uhami ati oh, tutakuhamisha, tutakuhamisha, tunatangaza, tuko na mamlaka, sisi hatuhami. Kama ni edha asarende, aokoke, abadilike. Akikataa yeye ndio atakayehama. Sisi hatuhami wachawi, hatuhami, hatuwaogopi. Kwani iko nini? Wao ndio watahama, ama awe mpole. Sema itabidi awe mpole. Unajua king'ang'ana vikimshinda inabidi awe mpole. Anakusalimia, shikamo mzee. Mama shikamo. Wewe hujui, kumbe umenyorosha mtu, umempiga vibao na viboko, ameamka asubuhi amekuwa na adabu. Kuna watu wanahitaji kupewa adabu, hao ambao wanataka kutesa. Haleluya. Tuheshimiane Bwana. Wewe una shughuli zako, anakusumbua, anakufuatia fuatia nini? Atakipata kile akijui. Haleluya. Atakiona kile ambacho hakijui. Amekudharau akakuona wewe tu ni mwanamke unakaa na mwili mdogo, lakini hajui generator, nguvu iliyo ndani yako umechanga mwezi wa Januari. Amefikiria ati wewe ndio yule last year aliyekuwa anakukanyaga usiku, unasikia kama unaenda utanyongwa. Sikiza, sikiza, aliyekukanyagia shingo yako this time round ni mguu wako utakuwa juu ya shingo. Mguu wako ndio utakuwa juu ya shingo ya adui wako. Haleluya. Fanya hivi. Fanya hivi. Kwa jina la Yesu. Huo mguu pale ulipoweka, natangaza hiyo ni shingo ya adui wako. Fanya hivi. Ni shingo ya adui wako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hajasema, sikiza, hatujapewa mamlaka ya kukanyagiwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Sema mamlaka ya kukanyaga. Na yeyote anayekanyaga ni kwamba yuko top. Ili kwamba ukanyage lazima uwe juu ya kile unachokanyaga. Oh, anasema ukiwa utakanyaga lazima uwe juu ya kile unakanyaga. Kwa hivyo nge na nyoka wako chini ya miguu yako.
Kwako chini ya miguu yako. Naomba mwaka uwe tofauti kwako. Naomba kwa matangazo haya tuliyofanya na misingi tuliyoweka, mwaka huu kwako iwe tofauti. Uje ushuhudie, pasa, vile niliteseka mwaka jana na magonjwa na shida, mwaka huu nimeona neema, mwaka huu nimeona neema, mwaka huu nimeona neema, pasa, nimeona neema. Iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu wanajaribu vitu vingi sana waone kama watakuweka chini. Ingine nikaona paka mtu anajaribu kuloga mtu, ati ananunua donut, donut inaenda inachomwa inakuwa nyeusi, alafu inarushwa kwa compound. Donut ile nzima imechomwa iko kwa compound, inafanya nini? Unajua uganga sengine ni ujinga. Yaani umeona ufate donut. Yaani level yako ni ya donut, Martin, kwa mfano. Level ya kukuloga ni donut. You are too big. Nasema wewe ni mkuu sana. Nasema wewe ni mkuu sana. Hata akileta kinyesi hiyo si level yako. Nasema hiyo hata akivunja, kuna ile inaitwa sijui ya visa, lile la kuoza, unalikuta unaamka asubuhi pap, umekutana nalo mlangoni. Usijali. Nasema usijali, wewe ni zaidi ya mayai visa. Mayai visa alitoka kwa kuku, na wewe si kuku, wewe ni zaidi ya kuku. Ni ushawaiombea mtu hapa ofisini, ameenda kwa mganga akapewa kakitu kwa kufunga kwa mkono na ikafungwa na kama kaerizi. Akamwambia matatizo ulionao ni hivi tumebeba, taombea alafu tutachoma. Lakini kwa sababu unajua una mamlaka, uogopi. Akasema kabla lazima tufanye surgery. Pia hata mimi nataka nijue huwa kuna nini. Tujue kuna nini. Nikakata, kuna ingine nilikata hivi. Nilipopasua nilikuta ile vumbi vumbi ya makaa, kama makaa imepigwa pigwa, kale kavumbi kakafungiwa. Ingine siku ingine nikafungua nikapata mavi ya kuku hapa, mavi ya kuku. Ingine nikafungua nikapata nywele, sema nywele. Lakini ukichunguza hizi nywele si za hapa. Unajua kuna nywele zingine kule ziko lakini hazifanani na hii. Kweli ama uongo? Si mnaelewa? Kweli ama uongo? Unajua hii imetoka mahali secret. Imetoka mahali pasiri kabisa, ikawekwa hapo. Nikamwonyesha, nikamwambia ujinga gani huu? Huu unawekewa nywele za mtu ya sehemu za siri. Nataka nikuambie una mamlaka wewe. Nasema wewe si viwango vyako, waganga si level yako. Sema waganga si level yangu. Sema wachawi si level yangu. Wacha uoga. Pastor, ulishika hizo vitu? Na tukachoma. Na hakuna kitu kinafanyika. Mavi ya kuku. Si hata afadhali upgrade aweke kinyesi cha mtu mzima kuliko cha kuku. Kuku. Sikiza, wewe mambo yako hayatakuwa kama wengine. Nasema mambo yako hayatafanana na wengine. Hallelujah. Kwa hivyo number 16, tunaenda number 16. It removes distraction in your channel and allows you to hear God clearly. Unapofunga na kuomba inafungua channel yako ya kumsikia Mungu. Unamsikia Mungu kwa urahisi. Unakuwa hauna ati kwamba hauna uhakika, kunasafishwa channel. Unakuwa na urahisi wa kumsikia Mungu kwa urahisi. Unasikia sauti ya Mungu kwa urahisi, kwa urahisi, kwa urahisi. Point ya 17. Unatiwa nguvu katika Spiritual warfare. Vita vya kiroho. Nataka niseme hivi, fasting is a spiritual weapon. Kufunga ni silaha ya kiroho. Kuna vitu utavipiga kwa sababu umefunga. Kwa hivyo unaingia katika mtandao wa vita, unavunja na kuharibu. Mungu akamwambia Yeremia, leo nimekuweka juu ya mataifa kung'oa, kubomoa na kuharibu. So kufunga na kuomba kunatupatia silaha katika ulimwengu wa roho kupigana na kushinda. 18, it create spiritual resources and stores, stores, store, store, store. Tunapoomba ni kwamba ni tunawekeza haya maombi, kuna vitu tunawekeza kwa ajili ya mwaka mzima. Kuna wakati tutashindwa kuomba, nilikwambia, kwa sababu ya yale maombi tumeomba leo, Mungu atatutetea kwa sababu tuliomba, tulisimama kwa pengo, tulisimama kwa nafasi. Prayer bank, kuna kitu kinaitwa banki ya maombi, na unaweza kutoa tu pale ambapo umeweka. Huwezi kuwa hauna account, hauna pesa kwa KCB, uende useme uandike check unataka kupewa KCB, utafukuzwa. Sasa tunachofanya, kuna maombi unaomba sahii, unaona naombea nini saizi? Uelewi. Ni benki unaweka, unawekeza kwa benki. Geukia mwenzako mwambie kuna maombi unawekeza kwa benki. Anaingia kwa benki. 19, spiritual growth. Hiyo nilikuwa nimeongea kukua kiroho. Spiritual growth, kukua kiroho. Number 20, God changes your heart. Wakati unafunga na kuomba, Mungu huanza kubadilisha moyo wako. Nataka kusema clearly na nataka unielewe. Tunapofunga, we do not change God. Tukifunga hatumbadilishi Mungu. Kinachofanyika ni sisi ndio tunaobadilika. Fasting changes you. Ukifunga ni wewe unabadilishwa, si Mungu. Mungu hana shida, ni wewe ndio una shida. So fasting brings transformation. Kufunga kunaleta mageuzi. Nasema kufunga kunaleta mageuzi. Kwa hivyo tarajia mageuzi. Sasa hizo pointi nimeona nimemaliza. Kwa haraka tunapomalizia tu nikutajie aina za kufunga. Aina za kufunga. Kuna aina kadhaa za kufunga. Aina ya kwanza ya kufunga ni ile tunaita absolute ama dry ama complete ama supernatural. Hayo yote ni majina. It can be called dry, absolute, complete or supernatural. Ni kufunga ambapo kunaitwa kavu ama kuliko kamilika. Hii ni kujiondoa mbali na chakula na kinywaji chochote. Unapofunga haukunywi chochote wala haukuli chochote. Sawa eh? Kama ile Musa alifanya, hakula chochote, hakunywa chochote. Na hii usiende zaidi ya siku 3, kwa sababu kumbuka, haunywi maji na mwili wako ni 70% water according to science, na kulingana vile nilifundishwa shuleni, mwili wako ni 70% maji. Kwa hivyo kuendeleza zile organ, viungo kuendelea kufanya kazi, unahitaji maji. Kwa hivyo unashauriwa kama ni kavu kabisa, usiende zaidi ya siku 3 unless una hakika Mungu amekutokea kweli, kama Musa, una hakika, because you can die. Hiyo kavu kabisa ni hatari, lakini ukiwa na maji Na usile chakula unaweza kwenda muda mrefu. Sawa eh? Ya pili tunaita normal ama regular fast. Normal fast, regular fast. Hii normal ama regular fast ni kwamba tunajiondoa kutokana na chakula na vinywaji vingine isipokuwa maji. Haunywi soda, haunywi juisi, haunywi uji, haunywi supu na huli chakula, lakini maji unakunywa. Kama hii yetu tunayofanya, tunakuruhusu kunywa maji, maana unaona lile jua vile limekaa na we kufunction unahitaji maji. Kwa hivyo sisi watu tunakuruhusu kunywa maji. So our fast is a normal, is a regular. Bwana Yesu asifiwe. Si mmenielewa mpaka hapo? All right. Ya tatu ni ile tunaita partial. Partial fasting. Ni ile kufunga nusu. Kufunga nusu namaanisha hivi, unaweza kuamua kutokula vyakula fulani ama kutokunywa vitu fulani. Unanielewa? Kwa mfano, umeshaona mtu anaweza kusema mimi huu mwezi mzima sikuli nyama. Na unajua vile unapenda nyama. Unajua, usiseme huli nyama vile upendi nyama. Ile kile kitu ndo unapenda sana. Sasa ili uitoe sacrifice mbele za Mungu, unasema mimi na nyama, oh. Siku mbili haziwezi kupita bila kanyama karobo. Lakini Jehova, mwezi huu sili nyama na ninafunga kwa ajili yako. Nitakula tu mboga zangu, kabeji, sukuma, lakini sili nyama. Ama kama we ni mtu wa omena, sijui kama una pasho, unachagua. Kuna kitu fulani ambacho unakiona pengine umekizoea sana, unaonaga huwezi kaa bila kutumia hiyo, unajitenganisha nao, unasema ai, hii kitu nayo nani ni kama hey. Kuna watu lazima kahawa, lazima anywe kahawa, bila hivyo asikii siku imeenda. Unasema mimi mwezi huu wote sinywi kahawa. Ni type of fasting. Kuna watu hapa majani hawezi kunywa chai. Kuna watu hata ukipikia watu chai hapa, alafu sijui inakaa nyeupe nyeupe na majani tu, ile rangi ile imeguswa guswa, anakuambia si chai. Hebu mwangalie mtu na usimuulize kitu. Hapa najua hakuna. Hapa hakuna, nawaona hawako. Wako na wajua hata wengine. Hey, chai lazima iwe chai. Chai ambayo iko na nini? Iko na address. Si chai unaangalia hivi inakaa hujui ni maji, hujui ni nini. Inashika majani vizuri. Hasa ukijua kuna watu nimeshakutana nao hawezi kukaa bila kunywa chai ya rangi kwa sababu kichwa kitamuuma sana. Sijui kama umeshasikia watu asipokunywa chai kichwa kinamu. Sasa hiyo ndio nzuri ya fasting hiyo. Kama uko hapa na unamwaga kichwa usipokunywa chai, hasa huo ndio muda sasa wa kufanyia kazi hiyo, kuomba na kumwambia hapana. Wewe ulizaliwa ulikuwa unakunywa chai, ulikuwa unaumwa na kichwa. Hiyo inaitwa passion. Si unakumbuka wakati wa Danieli walisema wali nyama na vyakula vya mfalme, wakawa wanakunywa nini na maji? Mtama na maji. Wengine wanasema sukuma wiki, sijui kama ni kweli. Wengine wanasema mnavu, sijui, na maji. Hiyo ni pasho. Sema pasho. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa anatumia pasho. Alikuwa anakula nini? Nzige. Na wewe unaweza kula nzige na asali, ni pasho. Yaani unakula vitu, yaani si diet unafurahia nzige. Unajua kuna zile zinaitwa kumbikumbi. Wangapi walikulaga kumbikumbi wakiwa watoto? Zile wakati mvua ikinyesha vile vinarukaruka vile vikumbikumbi. Eh? Lakini siku hizi kumbikumbi sijui zilienda wapi. Ziko? Mnakula bado? Eh? And then number 4, kufunga kwa nne ni ile tunaita non fast.
Sasa hizi zingine tumesema ni vyakula. Sasa kuna kufunga ambako si kwa chakula, na hapo ndio tutapatikana wengi. Unajiondoa kutokana na raha fulani ama tabia fulani ili uwe na muda wa kuomba na kufunga, na kwa sababu ya kukua kiroho. Unaweza kufunga from media, simu unafunga, maana lazima uposti ka status. Sema status. Hey, mbona watu waongei? WhatsApp unaweza kusema kwa wiki moja sitaposti kitu. Watu wananiangalia vibaya. Mi nasema ni aina ya fasting. Bwana asifiwe. Hebu nipungie hewa mkono kama hapa. Unasema mimi this week, huu mwezi TikTok siingi. TikTok. Maana unajua kila siku ukipita unajikuta umeingia TikTok. Halo! Ukipita hivi kidogo umejikuta kwa TikTok. Unasema Bwana, nafunga kwa ajili huo muda ningekuwa kwa TikTok. Huo ndio wakati nitakuwa naomba, ndio wakati nitakuwa nasoma neno. TikTok kaa kando kwanza. It's a type of fasting. Kuna wale wanapenda television, soap opera. By the way, siku hizi zipo bado Citizen, kuna zile zinaitwa soap opera, zipo eh? Ha? Ama za Kiswahili. Kuna vile vipindi sijui vinakuja baada ya habari kuanzia saa mbili saa mbili. Vinaitwaje? Hey. Nyinyi watu mnaishi mbinguni ama mnaishi duniani? Hakuna hizo vipindi siku hizi. Ehe, kama latest samani sijui kinaitwaje? Ha? Ha? Mtu anisaidie, sijasikia. Ha? Daya? Hayana. Okay. Samani naulizia kwa sababu sijui, siangalii. Sawa, nisamehe tu hata kama sija pronounce vizuri. Unasema hivi, unajua kuna hizo vipindi yani ikifika saa hiyo nakwambia hata ukiwa unaitwa ufanye kitu, yani ngojeni kwanza. Mwingine hata chakula hataki, chakula saa 3. Yaani unajua hicho kipindi unafuatilizia, unasema Bwana, hii kipindi hii natoa sadaka kwako. Huu mwezi mzima sitakiangalia. Hiyo lisali moja, nazima TV, nachukua Bible, ninaanza Genesis. Haleluya! Unamwambia Bwana, natamani unifunulie neno. Na hicho kipindi kinafanya nini? Inawezekana. Inawezekana. Pastor, uelewi. Inawezekana. Sasa pastor, mbona umeenda kwa hiyo topic? Sikuwa tunaongea kufunga kwa chakula. Sasa mimi nakwambia kuna vitu unaweza kuona vinakula muda wako. Maana huwezi kuomba lisali moja kile kipindi unaona. Wewe unajua huwezi kusoma neno lisali moja, lakini kipindi una watch 1 hour, challenge yourself kwamba let me niwe na muda na Mungu. Sawa eh? Ingine ni from entertainment. Kuna watu hapa, kuna watu wa football, kuna watu wa Arsenal, Manchester. Ai, hakuna Arsenal mpo? Ai, Manchester hawapo. Hawa ni watu wa Harambee Stars. Harambee Stars mko? Sasa unasema sawa, hii ni game napenda, siwezi, lakini na sacrifice huo muda ningeenda nika watch ball. Umeonaga watu saa ingine mechi ziko saa 9 ya usiku, saa 10 ataenda washabiki saa 9, saa 8. Nikuulize wewe, unamkaga hiyo saa 8 saa 9 uombe, lakini boli Arsenal unaweza kwenda kucheki. Unaweza mwambia Mungu, mimi naweka hii kando kwa sababu ya kukupenda wewe. Ha? Simu pia unaweza kufunga ukapunguza meseji mingi. Unajua kuna watu wanaandika meseji mingi sana hapa. Unapunguza message.
Kama unatuma message 30 kwa siku, unasema nitakuwa natuma message moja kwa siku. Ama ulikuwa unaongeanga sana muda mrefu kwa simu, unaweza kupunguza. Zingine si eti vitu muhimu sana, ni mastori tu. Kitu muhimu kimeshapitishwa na dakika 3, 5 imeisha. Ingine unaweza kufunga mdomo, story, umbea. Kama unasumbuliwaga na kutaka kuongea mambo ya watu, unasema Mungu nisaidie mwezi huu wote wa February sitaenda kupeleka umbea wa mtu yoyote, hata nikijua, hata nikisikia ulimi unawasha, siendi. Nikisikia kupiga umbea, nafungua kitabu cha Mathayo. Ni kufunga. Wengine unaweza kufunga usingizi. Hey, kuna watu wanalala. Hey. Unajua usingizi lazima uwe regulated. Unalala saa 2, unaamka saa 2. Hey. Mgeukie mwenzako muulize, wewe unalalaga saa ngapi? Wewe unaamkaga saa ngapi? Hata Biblia inasema too much sleep itakufanya uwe maskini. Na umelala hiyo usiku na mchana utalala kutoka saa 7 mpaka saa 8. So unaweza fika ukiona ni too much, unasema Mungu nisaidie, nataka ni regulate usingizi. Kama nilikuwa nalala masaa 10, Bwana nisaidie nilale masaa 8. Hii masaa 4 niombe, nisome neno, ni worship. It's a way of fasting. It's a way. Ni njia. Ni njia. Unaweza kuamua. Ndio hizo tunaziita non-food. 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 So tumemaliza. So hiyo inakuweka hata position ya we kuamua ni nini ambacho utafanya. Lakini nakuambia kwa Mkristo yoyote aliokoka anayemjua Mungu, hakikisha baada ya maombi ya kufunga na kuomba 21, wiki isipite angalau, yani ile umeshindwa sana, funga mara moja basi. Kama si mara mbili basi mara moja basi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie jitahidi kuomba na kufunga angalau mara mbili ama moja kwa wiki. Hiyo ni healthy spiritually. Kuna vitu Mungu atakusaidia unapofanya hivyo, maana huwezi survive na maombi peke yake. You need to fast. Kwa hivyo naamini kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru tena kwa mafundisho haya ambayo umetufundisha about prayer and fasting. Tunasema ni asante Mfalme, maana utatusaidia sote kujifundisha umuhimu wa kuomba na kufunga. Wabariki Mfalme hata atakao kuwa umetazama mahubiri haya, ya kwamba mwaka huu utaleta utofauti katika maisha yao, katika kuomba na kufunga, ya kwamba nguvu za Mungu zinaenda kuachiliwa kwao. Pokea sifa, pokea na utukufu, kwa maana wewe ni mwema na ni wa ajabu, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako.